Wapo Wakristo wanaodai kuwa zaka ni fundisho la Musa, hivyo Wakristo wa leo haliwahusu hata kidogo. Wengine wanakwenda mbali zaidi kusema Yesu alikataza kulipa zaka.
Kwamba zaka ilikuwa ni sheria ya Musa na hivi inahusu Wayahudi na Wakristo wa leo haituhusu, ni dhana imekuwa miongoni mwa waamini wengi, na wako hata baadhi ya wachungaji wengine wanahubiri dhana hii potofu. Hii si kweli hata kidogo. Si kweli kwamba zaka ilianza na Musa. Zaka ilianza hata kabla Musa hajazaliwa. Zaka ilikuwepo kipindi cha Musa na pia zaka ilikuwepo baada ya Musa. Ukiangalia kitabu cha Mwanzo sura ya 14 utakuta zaka inatajwa kwa mara ya kwanza katika Biblia yetu. Tukio ambalo liko pale ni lile tukio ambalo babu yetu Ibrahimu alikuwa ametoka vitani kupambana na mfalme Kedorlaoma pamoja na wenzie wanne. Ibrahimu alikuwa amepata ushindi mkubwa sana katika ile vita. Wakati anarudi njiani akakutana na Melkisedeki. Melkisedeki tunaambiwa alikuwa ni mfalme wa Salemu na alikuwa ni kuhani wa Mungu aliye juu. Ibrahimu alipokutana na Melkisedeki, pale pale alitambua uwepo wa Mungu ndani ya mtu huyu Melkisedeki. Akaona ipo haja ya kumshukuru Mungu kutokana na ule ushindi aliopata, kwa sababu si kwa nguvu zake ila ni kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Akatoa fungu la 10 la mateka yote ambayo alikuwa amepata katika vita ile, akampa Melkisedeki. Sasa fungu la 10 ambalo linatolewa hapa katika kitabu cha Mwanzo ni kipindi cha Ibrahimu. Ibrahimu aliishi miaka mingi sana kabla ya Musa. Kwa hiyo si kweli kwamba zaka ilianza kipindi cha Musa. Zaka ilianza hata kabla Musa hajazaliwa. Musa mwenyewe ameikuta zaka. Kilichofanyika kipindi cha Musa ni kwamba zaka iliwekewa utaratibu rasmi, kwamba kulikuwa sasa zaka ikafanywa kama sheria kipindi ambacho Musa alikuwepo. Kwa hiyo kipindi cha Ibrahimu zaka haikuwa sheria, ilikuwa ni hiari ya mtu. Lakini kipindi cha Musa zaka sasa ikafanywa rasmi kama sheria ya Wayahudi. Tunakuta pia hata kipindi hicho hicho kabla Musa hajazaliwa, babu yetu Yakobo, ukienda kwenye Mwanzo 28, na yeye pia alitoa zaka. Kipindi ambacho Yakobo aliota ile ndoto, utakuta pale alipoamka akasema Mungu yuko mahali hapa. Sasa huko ninakoenda Mungu akinifanikisha na kunipatia ushindi mkubwa, basi nitampatia Mungu sehemu ya 10 ya mali yangu yote. Sasa Yakobo naye babu yetu huyu aliishi miaka mingi kabla ya Musa. Kwa hiyo si kweli kwamba zaka ilianzia kipindi cha Musa. Kama nilivyosema, kipindi cha Musa ni kipindi ambapo zaka iliwekewa utaratibu maalum wa kisheria. Na utaratibu huu ulikuwaje? Kipindi cha Musa kulikuwa na zaka za aina tatu. Aina ya kwanza ya zaka ambayo ililipwa ilikuwa inaitwa ni zaka ya Walawi. Hii tunaikuta kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 27 aya ya 30 pamoja na kitabu cha Hesabu sura ya 18 aya ya 21 hadi 25. Walawi hawakuwa na sehemu ya urithi katika yale makabila 12 ya Israeli. Hivyo ilikuwa ni amri ya Mwenyezi Mungu kwamba yale makabila mengine yote 11 wanatoa zaka fungu la 10 ya yale ambayo walikuwa wanayapata kwa ajili ya maisha ya Walawi, ambao kimsingi Walawi walikuwa wanafanya kazi ya kumtukuza na kumheshimu Mwenyezi Mungu, kuhudumia hekalu la Mungu. Kwa hiyo kila Myahudi alikuwa anapaswa kutoa zaka fungu la 10 kwa ajili ya hawa Walawi. Hiyo ilikuwa ni aina ya zaka na ilikuwa inalipwa kipindi chochote ambacho mtu amepata mavuno au amepata mapato katika nyumba yake. Aina ya pili ya zaka ilikuwa inaitwa zaka ya sikukuu. Zaka hii ilikuwa inatolewa mara moja kwa mwaka, si kila wakati kama ile zaka ya Walawi. Na zaka hii ilikuwa inatolewa sehemu maalum, mara nyingi sana ilikuwa ni Yerusalemu. Zaka hii tunaiona katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 14 aya 22 hadi 27. Ni kwamba waamini walikuwa wanachukua zaka yao ya mwaka mzima, wanaipeleka kule katika mahali ambako Mwenyezi Mungu alikuwa amewapangia, na wakifika kule waamini walikuwa ile zaka wanaila wao wenyewe kama shukrani kwa Mwenyezi Mungu.
Hiyo ilikuwa ni aina ya pili ya zaka, zaka ya sikukuu ambayo ilikuwa inatolewa mara moja kwa mwaka. Ipo zaka ya tatu, ambayo zaka hii ilikuwa kimsingi ni kuwasaidia wale ambao walikuwa na mahitaji maalum katika jamii, watu ambao ni wajane, masikini, wasiojiweza. Na hii zaka ilikuwa inatolewa kila baada ya miaka mitatu. Kwa hiyo palikuwa na zaka kwa ajili ya Walawi ambayo ilikuwa inatolewa kipindi chote, palikuwa na zaka ya sikukuu ambayo ni mara moja tu kwa mwaka, na palikuwa na zaka maalum kwa ajili ya kuwasaidia watu ambao hawajiwezi katika jamii, kama vile nilivyosema, masikini, yatima na wajane. Hivyo kimsingi utakuta kwamba kumbe Myahudi wa kawaida hakuwa anatoa 10% tu katika zaka yake. Takriban 24% ilikuwa inakwenda kwenye zaka. Tunaona 10% ya ile zaka ya Walawi, tunaona 10% ya ile zaka ambayo ilikuwa inatolewa kwa ajili ya sikukuu, na ile asilimia nyingine ambayo ilikuwa inatolewa kila baada ya miaka mitatu. Kwa hiyo ukigawanya kwa miaka mitatu ni kama ni 3 na theluthi hivi ambayo ilikuwa inatolewa kwa ajili ya watu wenye makundi maalum. Kwa hiyo leo hii unapomuona muumini analalamika kwamba michango imekuwa mingi, ajiulize, Myahudi mwenyewe kumbe hata zaka yenyewe ilikuwa sio 10% tu, alikuwa analipa zaidi ya 10%. Na kipindi hicho wako wengine ambao wanalalamika kwamba hii michango sasa imepelekea mahali ambapo wanakwazika. Huna haja ya kukwazika ukigundua kwamba zaka hii kumbe tunayotoa tena ni kidogo kuliko hata ambayo Myahudi mwenyewe alikuwa anailipa kipindi cha Musa. Hata Yesu mwenyewe wakati wake alilipa zaka. Kwa hiyo si kweli kwamba zaka iliishia kipindi cha Musa. Hata baada ya Musa Yesu alilipa zaka. Nenda Injili ya Mathayo sura 23 utakutana tukio la Yesu kule kulipa zaka, na ameliongelea vizuri sana kufafanua kwa nini zaka ile inatakiwa ilipwe. Na ukiangalia pia Injili ya Mathayo sura ya 17 aya 24 hadi 27 unakutana Yesu pale pia analipa zaka. Hii ni kuonyesha kwamba zaka ilikuwepo kabla ya Musa, zaka ilikuwepo wakati wa Musa, na zaka ilikuwepo hata baada ya Musa. Kwa hiyo zaka hii kama Yesu mwenyewe alilipa, we muumini mwenzangu ambaye ni mfuasi wa Yesu, kwa nini usilipe zaka? Wengi wanaozungumzia kwamba Yesu alikataza kulipa zaka wanarejea Injili ya Mathayo sura ya ile ya 23 na aya 23, pale ambapo Yesu alikuwa anakosoa namna ya ulipaji ya zaka kwa hawa Wayahudi, ambako anasema hawa watu walikuwa wako makini sana kulipa. Anataja pale zaka ya mnanaa, zaka ya majani mbalimbali, lakini wanasahau mambo ya msingi sana katika jamii. Na Yesu alisemaje? Hayo imewapasa kuyafanya, wala mengine msiyaache. Kwa hiyo hapa ni swala kujiuliza tu, hayo ni yapi na hayo mengine ni yapi? Hayo ambayo wanayafanya ni ile zaka, lakini kuna yale mambo mengine ambayo hawapasi kuyaacha ambayo aliyataja pale. Ametaja mambo ya adili, mambo ya rehema, mambo ya huruma na kusaidiana katika jamii. Wayahudi kipindi kile ilikuwa kwamba mtu akishatoa zaka anaona amemaliza, wala hahusiki tena kuweza kumsaidia mwenzie wala kufanya mambo ya msingi sana katika jamii. Hivi kwamba ilikuwa anaona kama vile zaka anakuwa amemlipa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hayo mengine kama nimeshalipa, kwa nini tena niendelee kuyafanya? Kwa hiyo Yesu alikuwa hajakataza kutoa zaka. Alikuwa anasema yote haya mawili yanapaswa kufanyika, kwamba zaka ilipaswa kulipa, lakini haya mambo ya rehema, mambo ya adili na mambo ya imani yalikuwa yanapaswa kwenda sambamba kama vile ambavyo tunalipa zaka. Yesu alikuwa anakosoa ile hali ya kushika kimoja, kulipa zaka halafu vingine unaviacha. Alisema vyote vinapaswa kwenda sambamba. Zaka, mambo ya rehema, mambo ya adili, mambo ya imani lazima viende sambamba.